Boychidu TV.
Wow, tupo live ndani ya Boychidu TV jamani. Tupo mtaa wa Machimbo, tupo na mkurugenzi wa Boychidu TV kaja kumtembelea mama mmoja.
Na kwa majina naitwa Boychidu na ni mkurugenzi wa Boychidu TV, na leo usiku wa manane niwashukuru waandishi wa habari. Kazi mnayoifanya ni kazi nzuri. Binafsi nilisukumwa binafsi, ukiwa kijana ambao Mungu amekujalia kipato, basi jaribu kukumbuka na watu ambao kipato chao ni cha hali ya chini, hususan wakina bibi, wakina mama na watu wengine ambao hawajiwezi. Endapo unakuwa umebarikiwa, unakumbuka na wenzio ambao kidogo hali sio nzuri. Kwa hiyo lengo na nia kufika hapa kwa bibi kwamba kuna kichache ambacho nimekiandaa, na sabuni ziko hapa, lakini pia nina kimchele changu kiko hapa na nina kilo 2 za sukari. Kwa hiyo nitaenda kumkabidhi bibi ili kusudi hivi vitu vimsaidie katika hizi siku 2 siku 3. Hamasa yangu kwa ndugu zangu ambao umejaliwa kipato, tuwakumbuke watu ambao ni bibi zetu, watu wa makamo ambao hawajiwezi, na watu ambao hawana kazi, tuwakumbuke. Hivyo sina mengi sana ndugu mwandishi wa habari, labda kungekuwa na chache nyingine ya kuongeza hapo, labda ungemalizia. Nikushukuru sana mwandishi wa habari.
Asante mkurugenzi wa Boychidu TV. Nadhani wapenzi watazamaji mmesikia alichozungumza mkurugenzi. Kama ilivyo ada, ametuhamasisha hata sisi kuwa unapobarikiwa kidogo kula na mwenzako, hasa wale watu ambao wana mahitaji mbalimbali. Unaweza ukafanya sio kwa hivi tu, kuna wengine mahitaji mbalimbali, unakuta mwingine ni mzee hawezi kufanya hicho, unaweza kumsaidia hata kuchota maji, kwa kufanya jambo kubwa sana na Mwenyezi Mungu akakubariki sana. Ngoja tumsikilize pia bibi yetu anasemaje kuhusu hili.
Shukrani.
Kwanza kijana wangu namshukuru sana kwa kuja kuniangalia toka mchana, toka siku hiyo mpaka mchana leo, mpaka leo hivi saizi.
Naam.
Tena Mungu ambariki, ampe neema nzuri. Mwenyezi Mungu amjue, anijue na mimi sana tena sana tena. Tena akiniona ananiwekea heshima nzuri.
Ni sabuni pakiti 2 na pia kuna
Asante.
sukari na kuna mchele kama unavyoona.
Asante. Asante sana.
Kama unavyoona kuna mchele.
Ndio.
Nionje na kuonja.
Kwani tu ukikosa kuonja nitakuelewa, nikuelewe vibaya?
Kwa hiyo
Hapana.
bibi yangu bibi, endapo tutashika tena mkono Mungu akitukumbuka na kuja kukuona tena kwa mengine,
Tena kushukuruni sana. Mwenyezi Mungu ampeni baraka nzuri, mnijue kuanzia leo mpaka siku zinazokuja. Hata nikifa mje mnizike.
Amin.
tutakuombea uishi milele.
Ambia jamani, yule bibi yule kibanda kile amekufa, jamani njoeni mnizike.
Amin.
Msinisahau.
Amin.
Lakini kuna ujumbe wa Mheshimiwa Diwani. Mheshimiwa Diwani ambaye alikupigia lifu nyumba yako, nyumba yake amesema Jumapili atakuja kukutembelea.
Jumapili. Namuomba akae salama, aje Jumapili. Mimi nipo tu hapa. Nitaenda wapi? Kama hivyo umenikuta nafua basi mimi niko kutwa niko nyumbani hapa.
No.
Kwa vile jamani, nakushukuruni sana waandishi wa habari wote wote, sio mmoja.
Na. Na.
Maanake ningekuja peke yake bila nyinyi hata haiwezekani.
Nashukuru.
Mmekuja wote na we dada nakushukuru.
Na.
Amina mama. Amina.
Pate mume uolewe, uzae watoto, kula na doto.
Amina, amina.
Amen.
Naam, watazamaji wa Boychidu TV, nadhani mmemsikia mama alichosema. Cha muhimu alichohimiza ni kitu kimoja, dua zimetoka kama hivyo. Mungu wa mbinguni aendelee kutusaidia vijana, tuwakumbuke wazee, tuwakumbuke pia hata watu wenye mahitaji mbalimbali. Unachojaliwa kidogo kula na mwenzako. Asante, ulikuwa nami mtangazaji wako Mshomi Mshomi, Boychidu TV.
Boychidu TV.